Ni Dr. Foby?
Yes.
Mimi kuna mtu alinipatia namba yako kwa jinsi shida niliyokuwa nimemuelezea, kaniambia unaweza ukanisaidia.
Okay.
Dokta, mimi kwa sasa ni mjamzito,
Okay, hongera. Hongera.
lakini kutokana na mambo ambayo nayapitia kwa sasa hivi, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, nisaidie sana. Nataka kuutoa ujauzito.
Kutoa ujauzito? Kwa hiyo umeambiwa mimi ndo natoa ujauzito wa watu, si ndio?
Hapana, sio kwamba wewe ndio unatoa ujauzito. Mimi nimeambiwa wewe unaweza ukanisaidia.
Siwezi. Yaani kwa hicho mimi siwezi. Yaani sijawahi na siwezi.
Dokta, yaani ndio maana mimi nikatanguliza naomba unisaidie. Mimi najua daktari unaelewa na wewe ni daktari mzuri.
Mimi ni daktari mzuri kweli, lakini sio kwa sababu ya kutoa mimba. Sio daktari wa kutoa mimba. Yaani siwezi kufanya huo upuuzi. Never.
Sikia dokta. Unataka shilingi ngapi?
Sihitaji hela yoyote. Mimi nitake nini kutoka kwako? Sihitaji pesa.
Hauhitaji pesa, sawa. Unataka nini?
Sihitaji kitu chochote. Mimi nitahitaji nini kutoka kwako? Dada mzuri unataka kutoa ujauzito?
Yaani ndio maana nimetanguliza naomba unisaidie.
Siwezi, sina huo msaada. Unajua wazazi wangu walinisomesha, wametumia gharama nyingi kwa ajili ya kuokoa uhai wa watu, lakini sio kutoa uhai wa watu ambao tena hawana hata hatia. Wewe mama yako angekutoa, ungekuwepo hapa leo?
Naelewa, yaani vyote naelewa, yaani nakuelewa vizuri sana unachokiongea.
Sasa siwezi.
Mimi naomba nifikirie.
Siwezi kukufikiria.
Yaani naomba nifikirie, inawezekana ni
Sina huo uwezo wa kufikiria. Alafu sasa kuna kuendea, nitapiga simu polisi, maana wewe ni mtuhumiwa kama watuhumiwa wengine.
tunafikia huko.
Ndio. Nitapiga simu polisi.